Bana, nakurudisha kabisa mwaka 1997 ambapo ilitokea moja kati ya majanga. Pia hayo majanga yalipelekea kabisa mwamba James Cameron katika historia zake aweze kuhakikisha kwamba anakumbuka mwaka 1912 na kutengeneza idea kali sana ambayo ilikuja kusumbua dunia hadi hivi sasa. Bado maswali ni mengi sana jinsi gani ambavyo director James Cameron aliweza kutengeneza movie hiyo. Na hii ni TITANIC. Tunakumbuka mwaka 1922 ndio historia ya movie hii ilitokea. Na sasa mwaka 1997 James Cameron alijaribu kutengeneza moja kati ya picha kali kabisa ambalo ukijaribu kulikumbuka historia yake na idea alizozitengeneza ni kitu ambacho huwezi ukasema neno. Na sasa TITANIC ikiwa ni moja kati ya filamu ya kusikitisha ya kuzama kwa meli ambapo ilitayarishwa na James Cameron mwaka 1997, ambapo pia wahusika wake kuna Leonardo DiCaprio, pia na Jack Dawson, pia kuna Kate Winslet, wote wamehusika katika movie hiyo bana. Picha hii ilitoka tarehe 19 Disemba mwaka 1997 huko Marekani, director akiwa ni James Cameron. Pia mle ndani bana kuna wimbo huu ambao ni noma noma, ukiusikiliza mle ndani unaumiza sana. Unaitwa My Heart Will Go On, mmoja kati ya nyimbo iliyoshirikishwa mle ndani. Bana, sasa mle ndani kuna Leonardo DiCaprio, yeye alicheza kama Jackie, alafu kuna Kate Winslet amecheza kama Rose Davis Baketa, kuna Bill Zenz amecheza kama Caledon Hockley. Nafikiri wote unawapata. Movie bana, nadhani watu wengi wameshalitazama na kujaribu kulicheki, moja kati ya picha ambalo walijaribu kutengeneza idea, na watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, ilikuwaje kuwaje, kwa sababu walichokitengeneza ni cha ukweli. Na ndio hivyo bana, James Cameron ndio maana huwa anampa shout sana, akiwa ni moja kati ya madirector wakali sana ambao wamekuwa wana idea kali sana, wanatengeneza vitu hatari. Movie zake kama umejaribu kutazama za James Cameron, ni moja kati ya picha kali sana. Basi hii ni short film review, sina ziada kwa leo.